Na mabadiliko hayo makubwa yaliyotokea katika nyanja mbalimbali kutokana na mageuzi yaliyofanyika duniani, utandawazi na maendeleo ya sayansi na teknolojia, yapo baadhi ya mambo ambayo yameendelea kudumu, hayajabadilika. Na mojawapo ya mambo hayo ni swala la kutakiana heri ya mwaka mpya. Kila mwaka mpya unapoanza, imekuwa ni utamaduni uliojengeka duniani kote kwa watu kutakiana heri. Hivyo basi, nami napenda nitumie fursa hii kwa heshima kubwa sana na kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote kuwatakia heri ya mwaka mpya wa 2020 ninyi waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa, familia pamoja na watumishi wenu. Aidha, kupitia kwenu naomba salamu zangu za heri ya mwaka mpya ziwafikie wakuu wa nchi, serikali na mashirika yote ambayo mnayawakilisha vizuri sana hapa nchini. Heri ya mwaka mpya. Waheshimiwa, natambua kuwa kwa baadhi yenu hapa hii leo ni mara yao ya kwanza kwenu kushiriki hafla namna hii hapa mkiwa nchini. Hivyo basi napenda niwakaribishe hapa Ikulu, lakini pia nchini kwetu kwa ujumla. Kama ambavyo naamini mpaka sasa mmeshuhudia wenyewe, nchi yetu ni tulivu, ina amani na watu wake ni wakarimu sana. Zaidi ya hapo, najua mnajua kwamba nchi yetu ina vivutio vingi vya utalii, ikiwemo mbuga za wanyama, uoto mzuri wa asili, misitu, milima, mabonde, maporomoko, maeneo ya kihistoria na hali kadhalika fukwe nzuri za bahari na maziwa. Nawahimiza kutembelea vivutio hivyo ili kujionea uzuri wa Tanzania. Waheshimiwa mabalozi, ndugu wawakilishi wa taasisi za kimataifa, mwaka 2020 una umuhimu wa pekee sana kwa Tanzania. Mwaka huu serikali ya awamu ya tano ya nchi yetu ambayo Watanzania waliiamini na kuipa ridhaa ya kuongoza itatimiza miaka 5 na hivyo kuhitimisha muhula wake wa kwanza. Aidha, mwezi Oktoba nchi yetu itafanya uchaguzi wake mkuu. Kwa sababu hiyo, salamu zangu za mwaka mpya kwenu kwa mwaka huu, mbali na kufanya tathmini ndogo ya mwaka uliopita na kueleza mikakati ya mwaka tuliouanza kama ilivyo kawaida, nitagusia pia tathmini yangu ya miaka takriban 4 na ushee ambayo serikali hii imekuwepo madarakani. Mtakumbuka kuwa serikali hii iliingia madarakani mwezi Novemba 2015, na kama ilivyo kwa serikali nyingi duniani, wakati wa kampeni za kuingia madarakani kupitia ilani yake ya uchaguzi, tuliahidi mambo mengi kwa wananchi wetu. Aidha, mtakumbuka kuwa mwaka huo wa 2015 mwanzoni, Umoja wa Afrika ulipitisha ajenda yake ya maendeleo ya miaka 50 ijayo hadi mwaka 2063, yani the African Union Agenda 2063. Na mtakumbuka pia kuwa miezi miwili tu kabla ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, yani mwezi Septemba 2015, Umoja wa Mataifa nao ulipitisha ajenda yake ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030, yani Sustainable Development Goals SDGs. Hivyo basi, mara tu baada ya kuingia madarakani, serikali kwa kutumia dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020, mipango ya kimataifa niliyoitaja Pamoja na mingine ya kikanda ikiwemo SADC na East Africa Community, iliandaa mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano 2016-17 hadi 2020-21. Dhima kuu ya mpango huu ni kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Aidha, malengo ya mpango huu ni kuhakikisha rasilimali na fursa za nchi zinatumika vizuri ili kujenga uchumi wa viwanda na kupunguza umaskini katika taifa letu. Malengo mengine mahususi ni kuimarisha kasi ya ukuaji mpana wa uchumi kwa manufaa ya walio wengi, kuongeza kasi ya kupunguza umaskini, kuongeza fursa ya ajira kwa wote, kuongeza upatikanaji na ubora wa huduma za jamii na kuongeza mauzo nje kwa bidhaa za viwandani. Waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wawakilishi wa taasisi za kimataifa, ndugu zangu mabibi na mabwana, ninayo furaha kueleza kuwa utekelezaji wa mpango wetu wa taifa wa maendeleo unaendelea vizuri, na mimi na uhakika ninyi waheshimiwa mabalozi ni mashahidi. Na kwa kusema kweli, kupitia mpango huo nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana. Kwa haraka, na naomba mniruhusu nitaje baadhi ya mafanikio machache, mengine yametajwa na mheshimiwa balozi. Kwanza kabisa, tumeweza kulinda na kudumisha amani na usalama wa nchi yetu. Kama mjuavyo, moja ya sifa ambayo nchi yetu imejijengea duniani tangu kupata uhuru wake mwaka 1961 ni kudumisha amani na utulivu. Hivyo basi, serikali ya awamu ya tano nayo imelipa umuhimu mkubwa swala la amani na usalama. Zaidi ya hapo, tumeweza kuimarisha muungano wetu, ambapo mwezi Aprili mwaka huu utatimiza miaka 56. Napenda kutumia fursa hii kuvipongeza vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, viongozi wetu wa dini pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa kuendelea kutunza na kudumisha amani nchini. Aidha, nawashukuru sana ninyi waheshimiwa mabalozi pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa kwa kuendelea kushirikiana nasi vizuri katika kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu. Asanteni sana. Waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wawakilishi na wa taasisi za kimataifa, kutokana na kuweza kudumisha amani, nchi yetu imeweza katika kipindi cha miaka mitano iliyopita kupata mafanikio mengi makubwa ya kiuchumi. Kwa wastani, tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, uchumi wetu unakuwa kwa 7%. Tumeweza pia kudhibiti mfumuko wa bei, ambapo katika kipindi cha miaka 4 iliyopita mfumuko wa bei kwa wastani kwa mwaka umekuwa chini ya 5%. Mwaka jana 2019 mfumuko wa bei ulikuwa 3.5%. Akiba ya fedha za kigeni nayo imeimarika kutoka dola za Marekani bilioni 4.123 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 5.579, kiasi ambacho kinatosheleza kuagiza bidhaa na huduma kwa kipindi kisichopungua miezi 6.3. Mafanikio mengine ya kiuchumi yamepatikana katika ukusanyaji wa mapato, hususan mapato ya kodi ambayo yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 1.5 hivi sasa, ambapo mwezi Disemba 2019 zilikusanywa shilingi trilioni 1.9. Aidha, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita nchi yetu imeweza kuvutia uwekezaji wa zaidi ya dola za Marekani Bilioni 13 sawa na shilingi trilioni 30 na kuweza kutengeneza ajira nyingi. Biashara yetu ya nje nayo imeongezeka kutoka shilingi trilioni 11.5 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 16.6 mwaka 2018. Ukuaji huu umechagizwa zaidi na kuimarika kwa shughuli kuu za kiuchumi na uzalishaji nchini ikiwemo kilimo, ujenzi, viwanda, madini na utalii. Mathalani kwenye kilimo, uzalishaji wa mazao ya biashara umeongezeka kutoka tani 796,512 mwaka 2015-16 hadi tani 1,141,774 mwaka 2019, sawa na ongezeko la asilimia 43.3. Sekta ya viwanda pia imeendelea kukua, ambapo kati ya mwaka 2015 hadi sasa viwanda vipya 4,877 vimejengwa. Vile vile baada ya mwaka 2017 kufanya marekebisho ya sheria ili kuongeza uwazi katika biashara ya madini pamoja na kuimarisha usimamizi, makusanyo ya serikali na mchango wa sekta hiyo umeanza nao kuongezeka. Mathalani, mauzo ya dhahabu nje ya nchi yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 1.469 mwaka 2017-18 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 1.743 mwaka wa 2018-19. Aidha, mapato ya serikali kutokana na madini yameongezeka kutoka shilingi bilioni 168 mwaka 2014-15 hadi shilingi bilioni 346 mwaka 2018-19. Kwa upande wa utalii, idadi ya watalii imeongezeka kutoka milioni 1.1 mwaka 2015 hadi kufikia watalii milioni 1.5 mwishoni mwa mwaka 2018, na tunategemea idadi hii itakuwa imeongezeka zaidi kwenye mwaka 2019. Aidha, mapato ya utalii yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 1.9 mwaka 2015 hadi dola za Marekani bilioni 2.488 mwaka 2018. Waheshimiwa mabalozi, wawakilishi wa taasisi za kimataifa, ndugu zangu wote, kwa sababu ya kukua kwa uchumi, nchi yetu imeweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, hususan katika sekta ya miundombinu. Najua mnafahamu kuhusu ujenzi wa reli ya kisasa unaendelea kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma wenye zaidi ya thamani ya trilioni 7.2, pamoja na ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme megawatts 2115 katika bonde la Mto Rufiji wenye thamani ya zaidi ya trilioni 6.5. Tumejenga pia barabara takriban kilomita 2500. Barabara zingine zaidi ya kilomita 2400 zinaendelea kujengwa. Na wakati huo huo kuna kilomita 7087 ambazo zipo kwenye hatua mbalimbali za maandalizi. Tumekamilisha ujenzi wa madaraja makubwa yapatayo 8, ikiwemo daraja la Magufuli kule kwenye mto Kilombero pamoja na daraja la Sibiti, na ujenzi wa madaraja mengine unaendelea, ikiwemo daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2, daraja la Selander Bridge, daraja la Selander lenye urefu wa kilomita 1.1 pamoja na daraja la Wami lenye urefu wa mita 513.5. Tumefufua pia reli yetu ya kati kutoka Dar es Salaam Tanga hadi Moshi ambayo ilikuwa haitoi huduma kwa zaidi ya miaka 20. Kwa upande wa usafiri wa maji, tunafanya upanuzi wa bandari zetu kuu za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga. Na wenzetu kule Zanzibar wamenunua meli kubwa mbili Ambazo zinatoa huduma katika bahari ya Hindi.